Katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wote wakuu wa wilaya wapya na ambao na wale wa zamani ambao wamepangiwa vituo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa mkiongozwa na katibu mwenezi wa mkoa, wazee wangu mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Mzee Medi Bakari, viongozi wa dini mlioko hapa, watendaji wote nao makatibu tawala, wakurugenzi na wote kwa ujumla, wageni waalikwa, kamati yangu ya ulinzi na usalama ya mkoa, itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Na mimi niungane na wenzangu kuwapongeza wote walioteuliwa kuwa wakuu wa wilaya katika wilaya hizi za mkoa wa Dar es Salaam. Hongereni sana. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa uteuzi alioufanya. Ameendelea kuisuka serikali kwa maana mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, na sasa ilikuwa zamu ya wakuu wa wilaya. Naamini kabisa Mheshimiwa Rais ana kila sababu ya kumpeleka mtu mahali fulani. Maana yake ana imani na wewe kwamba nakupeleka wilaya fulani, ana matarajio na wewe. Kwa hiyo sisi tunawapokea tukiwaomba kutimiza matarajio ya Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wake na eneo alilokupeleka. Lakini nikiwa mkuu wenu wa mkoa, nawapa mambo matano tu kwa kifupi, na haya nataka niyafanyie summary kwa neno moja tu. Ukinipigia simu utasema naam mkuu, nimekusikia mkuu, toa maelekezo mkuu. Sasa ile neno mkuu mimi nimeligawanya kwa vipaumbele. Lile neno mkuu, neno mkuu, utakapoongea na mimi, tuko salama mkuu, tunaendelea na kazi mkuu. Lile neno mkuu, M ya kwanza mapato. Ne M ya kwanza mapato, mkasimamie mapato. K, kero za wananchi. Kero, kwa unaponiambia tu mkuu, mapato, mkae karibu na wananchi, msikilize kero za wananchi. Huu ya kwanza, mkuu, ulinzi na usalama. Umeelewa? Nyie mnaenda kuwa wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lazima tuhakikishie wananchi wetu usalama katika maeneo yao. Tupambane na uhalifu. Uwe nyingine, usafi. Ya kwangu sio tu mkuu, mkuu, usafi. Nataka Dar es Salaam iwe safi. Weka mikakati katika wilaya yako ya kusimamia usafi. Jiji la Dar es Salaam lazima liendelee kuwa taswira ya Tanzania. Hapa ndipo airport kubwa ilipo, bandari. Jiji hili ni kubwa. Unayo dhamana kama mkuu wa wilaya kuhakikisha eneo lako linakuwa safi. Huu nyingine ya mwisho, la tano, usimamizi wa miradi ya maendeleo. Tukasimamie kila mradi, uujue katika eneo lako, ujue, ufuatilie na utekelezaji wake kwa kiwango kinachotakiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mtawala wa Mkoa, Mheshimiwa Wakuu wa Wilaya wenzangu, wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi na makatibu tawala wa wilaya, habari za asubuhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wakuu wa wilaya ambao tumekuwepo, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini kuendelea na nafasi hizi, na sisi tunamwahidi pamoja na wewe mwenyewe kwamba tutatekeleza yote yale ambayo wewe binafsi kwanza umetuelekeza hapa, hasa kwenye lile ambao na sisi tumezoea kweli tukikupigia lazima huwa tunasema mkuu, na sisi sasa tunaipokea hiyo neno mkuu kama ulivyoidadavua. Na tangu umeingia hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli umekuwa kiungo kizuri kwetu sisi wakuu wa wilaya. Tunajivunia uwepo wako na tukuahidi tu sisi pamoja na wale ambao wameungana pamoja na sisi tutatekeleza majukumu yetu kwa weledi na kila wakati tutakupa feedback. Nawashukuruni sana, asante sana.